Hapa jijini Nairobi imetoa wito kwa serikali na shirika la ustawishaji wa mji wa jiji la Nairobi NMS kutatua mgogoro wa umiliki wa kipande cha ardhi katika shule hiyo. Wazazi hao wameelezea wasiwasi wao kuhusu namna kipande hicho cha ardhi ambako chumba cha kupikia cha shule hiyo kimejengwa imehamishwa katika idara ya mahakama bila wazazi kuhusishwa, wakidai kuna njama ya unyakuzi.
Hili jengo linaenda kuaffect mambo ya shule sana, linaenda kuaffect playground ya shule. Tumearifiwa ya kwamba ni koti inajengwa mahali hapa, lakini hatujakuwa na ule mwangaza kamili ya thabiti ya kwamba hiki kiwanja kinaweza chukuliwa na koti iweze kujenga koti mahala hapa ambapo inakuwa adjacent na shule.
Judiciary yenyewe ni custodian wa sheria zetu za Kenya, na sheria zetu za Kenya zinasema ya kwamba mtoto apewe priorities zake, apewe right zake, na right moja ya mtoto ni mtoto ako na right ya kucheza. Sasa huu ni uwanja wetu hapa na hii ni judiciary. Mtoto atachezaji na koti wakati yote inatuambia silence in court.
Tumepeana siku 14 tuweze kupatiwa answer ya hiyo maswali tumeuliza, juu watoto wetu wanahangaika na tuko hapa juu ya rights za watoto.
Na Wakenya wametakiwa kumchagua mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga kutokana na imani ambayo ameionyesha katika viongozi wanawake kwa kumteua Martha Karua kuwa mgombea mwenza. Wakizungumza kwenye sherehe